Najua labda niseme kitu kimoja. Kila mchezaji ana uwezo wake wa kucheza na ataonekana aweza vipi kutokana na mfumo mnaotumia. Sasa Mzamiru namjua, nimekaa naye kwa kipindi kiasi cha kumuona uwezo wake anaocheza. Mzamiru mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, hasa unapotaka kumtumia, unapompa majukumu ya kufanya. Usipompa majukumu huwezi kuona uzuri wake. Kwa hiyo kubwa ni kwamba sio Mzamiru tu, wachezaji wengi wana uwezo mkubwa sana. Lakini nilichofurahisha ni kwamba kwa muda mfupi Mzamiru anaonekana kabisa kwamba ana hamu ya kucheza na anataka kutimiza wajibu wake. Tuzidi kumwombea.
Mechi tatu katika tangu umechukua Simba Sports.
Naam.
Ushindi mechi mbili, draw mechi moja. Ina maana gani kwa mbio za Simba Sports katika nafasi ambayo wako nayo kwa sasa?
Kama nilivyosema ni kwamba sisi tutashindana. Haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Kwa hiyo sisi tuko kwenye race mpaka mechi ya mwisho ndio tutajua tumesimama wapi. Kwa hiyo tutaendelea kushindana na kujitoa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri, na mwisho ndio tuangaliane sasa nani ni nani na kipi ni kipi.
Mwalimu, mbeleni mnaye Azam FC, mipango ikoje?
Mipango ni kucheza na Azam. Mipango yetu iliyoko ni kucheza na Azam. Au ulikuwa unakusudia nini?
Mnawaendea vipi Azam?
Tunachoendea ni kwamba tutakuja kucheza nao tarehe 9. Kwa hiyo tunaenda kujipanga kucheza na Azam tarehe 9. Hilo lina mjadala tena? Haina mjadala. Mengine njooni kwenye viwanja vya mazoezi mtaona.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.